Miongoni mwa trending story kwa sasa katika mitandao ni issue Diamond Platnumz pamoja na watoto wake Princess Tiffah pamoja na NJ Naseeb Junior, watoto ambao wamekuwa wakionekana nao sana kuongea nao kupitia simu mara nyingi. Kama ambavyo unafahamu, mmoja yuko kule Afrika ya Kusini, lakini mmoja pia yuko jirani tu hapo Kenya. Amekuwa akiposti kupitia Insta story yake anapokuwa anazungumza nao. Swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakijiuliza, kwa nini kila siku amekuwa akizungumza na hawa hawa watoto wawili? Na labda kuna ule upendeleo ambao ulikuwa ukisemekana katika mitandao kwamba Simba anabagua watoto, au ni vipi tu, labda hawa ndo wako shapu kuzungumza na baba yao, au ni kitu gani? Ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza sana katika mitandao na linakosa majibu, kwa sababu siku mbili zilizopita nyuma Simba alionekana pia akizungumza na watoto wake ambaye ni Tiffah pamoja na Naseeb Junior. Lakini pia tena siku ya leo Simba ameonekana akizungumza na Tiffah pamoja na Naseeb Junior. Swali linakuja, Simba ana watoto wanne, lakini anatufahamisha na watoto sita, ila anaofahamika ni watoto wanne. Mbona huyu Nillan mdogo wake Tiffah hazungumzi naye sana kama ambavyo anazungumza na Tiffah? Au huyu tu aliyopo Tanzania mtoto wa Hamisa Dylan, mbona hazungumzi naye kama ambavyo anazungumza na mtoto wa Tanasha Naseeb Junior? Swali ambalo limeweza kujadiliwa sana katika mitandao na watu wakawa wanasema kwamba huu utakuwa ni ubaguzi. Kama mzazi hustahili kuwa unabagua watoto, inabidi uwapende wote. Lakini kwa mujibu wa Simba, aliwahi kuulizwa kuhusiana na jambo hili la kuonekana watoto wengine wanaobagua, akasema hawabagui, ila ni vile tu hawajamzoea. Mtoto kama Nillan hajamzoea Simba kwamba kama baba yake sana kama ambavyo amemzoea Tiffah au ambavyo amezoeana na NJ mtoto wa Tanasha. Lakini katika mitandao na zile story ambazo zimeendelea kuwepo kama tetesi, wanasema kwamba Simba anaangalia zile kopi zake, kwa sababu unajua Tiffah amefanana sana baba yake, lakini pia mtoto wa Tanasha ndio kama ndizi kabisa, yani kama maandazi, wanafanana hatari. Kwa hiyo yeye anadili na zile kopi zake, lakini kama anadili na zile kopi zake, why hawa wengine anawatenga? Kwani sio damu zake? Ndipo ambapo story zinaibuka kwamba unajua yule mtoto wanasemaga kwamba ni mtoto wa yule marehemu mume wa Zari, yule Ivan yule. Uone anafanana wale watoto wa Ivan, ingawa hakuna ambaye amewahi kuthibitisha, ila imekuwa ikisemekana kama story tu. Lakini pia ukija kwa mtoto wa Hamisa, stories zinakuja kwamba huyu sio mtoto wa Simba bwana, kila siku wanasema. Na hata yeye mwenyewe Diamond Platnumz alivyokuwa akiperform katika Tumewasha tour ya Dar es Salaam alisema kwamba na mtoto wa Hamisa hatujafanana. Umeona? Kwa hiyo ni miongoni mwa story ambazo pia na yeye amekuwa akizisikia. Yaweza kuwa pia hiyo ndio sababu ambayo inapelekea hazungumzi naye sana kama ambavyo anazungumza na Tiffah na mtoto wa Tanasha. Hili ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza sana katika mitandao na mwisho wa siku linakosa majibu. Na kumbuka katika interview ambayo Simba alifanya mwezi Januari, mtangazaji alimuuliza, mbona umekuwa ukionekana unampenda sana Tiffah pamoja na NJ, ndo watoto ambao unaonekana una bondi nao sana, vipi kuhusiana na mtoto yule Nillan lakini pia na mtoto wa Hamisa? Akasema Nillan alivyozaliwa tu hapa Tanzania aliondoka na mama yake wakaenda Afrika Kusini. Sikukaa naye sana muda mrefu kama ambavyo nimekaa na Tiffah, lakini pia NJ amezaliwa Tanzania, tumeishi pamoja nyumba moja, kwa hiyo alishanizoea kama baba yake, tofauti na ambavyo Nillan amenizoea au Dylan amenizoea. Lakini kwa upande wa Dylan wa Hamisa, sio mara moja mara mbili huwa tunaonana, ila huwa hatuposti. Umeona? Tunaonana mara nyingi lakini huwa hatuposti katika mitandao. Mara chache tu ndio unaweza kukuta katika akaunti ya mtoto kuna video au picha zimepostiwa, lakini huwa tunaonana mara nyingi. Ila kwenye mitandao gumzo kubwa ni kwamba Simba amekuwa akibagua watoto wake, kwamba Tiffah siku mbili zilizopita ameonekana akiongea naye kupitia simu, wanacheka, wanafurahi na mtoto wake pamoja na NJ wameonekana wakiongea. Leo tena wameonekana wakiongea na wale wale. Na Mama Dangote amekuwa akikomesha, anachukua na waposti kwenye Instagram page yake na kuandika hakuna swali, copy and paste, yani kwamba hakuna swali wa kuuliza. Jambo ambalo watu huwa wanajiuliza, kwa nini mama anapoposti huwa anasema hakuna swali, copy and paste, kwamba wale wengine kuna maswali ya kujiuliza kama ni damu ya mwanae au sio damu ya mwanae, kwa sababu sio mara moja wala mara mbili Mama Dangote akiposti anasema hakuna swali, akimposti Tiffah, akimposti NJ anasema hakuna swali. Hata ile mara ya kwanza Simba alivyozungumza nao kupitia simu, Mama Dangote aliposti Comment zikaanza pale chini kwamba yani mama, ina maana unavyosema hakuna swali, Nillan kuna swali, Dylan kuna swali, au ni kitu gani tunashindwa kuelewa? Ndipo ambapo watu wanarejea katika stori za nyuma kwamba hakuna swali. Yule mwingine wa Zari wanasemaga kwamba ni mtoto nani? Wa Ivan. Lakini huyu wa Hamisa stori zimekuwa zikisema oh, ni mtoto wa fulani, ni mtoto wa fulani, mara Jagwa, mara nani, wamekuwa wakitajwa. Hamisa mwenyewe anasema yule ni mtoto Diamond na walipima DNA ikathibitika ni mtoto Diamond. Lakini tetesi ndo zimekuwa zikizungumza hivyo katika mitandao, maneno maneno yale tumeshayazoea, ni ya kawaida. Lakini kwa nini mama pia huwa anasema hakuna swali? Hilo ni swali pia ambalo watu wamekuwa wakijiuliza. Kwa hiyo inaonekana kwamba hawa watoto wawili ambao Simba amekuwa akizungumza nao sana ndio anawapenda sana, au ndio amethibitisha kwamba ndio damu yake sana, au ni nini? Hilo ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza sana katika mitandao na mwisho siku linakosa majibu. Lakini katika kuzungumza sana na Tiffah, kuna hoja ilijengeka kwamba ni kama vile anamrusha roho yule mwanaume mpya wa Zari, kwa sababu kuna video ilitoka yule mwanaume mpya wa Zari wako pamoja na Zari wanakula chakula na kina Tiffah. Kwa kile kitendo kama baba kuona watoto wake wakila na baba mwingine ni kama vile kikawa labda hakijampendeza, labda ndio maana amezidisha mapenzi na mtoto wake kuwa akimpigia mara kwa mara na ana screenshot na kuposti pale wanapokuwa wanaongea. Kama ambavyo unafahamu penzi la Zari limepamba moto kweli kweli. Sasa hivi anatupostia hadi wapo kitandani, anaposti wanashikana shikana, anaposti wana yale mahaba mahaba mazito mazito. Kwenye ukipita katika Snapchat ya Zari au Insta story sasa hivi, mtu ambaye amejaa katika posti zake ni huyo mwanaume wake The Dark Stallion, farasi wake mweusi kama umekuwa ukimuona. Kwa hiyo labda vile ambavyo anaposti posti vile Zari mwanaume mpya ndio sababu ambayo inampelekea Simba anakuwa naye anaamua kila saa kuzungumza na mtoto wake ili kuweza kumrusha roho Zari. Ni swali pia ambalo watu walikuwa wanajiuliza na kwa namna moja ama nyingine kama limekosa majibu. Lakini watu wamekuwa wakisema kwamba labda anamkomesha Zari. Zari naye amezidi. Yaani haba kama vile mtoto mdogo, utafikiri ndo kwanza bwana wa kwanza. Kwa anamrusha roho Simba. Upande wa Zari wanasema kwamba Zari anamrusha roho Simba. Upande wa Simba wanasema Simba anamrusha roho Zari. Sasa unashindwa kuelewa kwamba wanarushana roho au labda wote wanarushana roho, mimi ni hatufahamu. Kwa hiyo ni miongoni mwa story ambazo zimekuwa trending sana katika mitandao. Lakini tukirejea upande wa Zari na penzi lake, shoga yetu amedamshi kweli kweli. Penzi limetaradadi, mahaba kama yote. Kila dakika ukipita kwenye Insta story ya Zari amemposti tu farasi wake mweusi. Afu mwanaume mwenyewe handsome kweli kweli. Zari ndo maana analinga jamani. Anaringa kweli kweli. Anamposti na kuambia baby sijui nini na nini vitu kama hizo. Unaona anakosa ingia na mute sauti ila unamuona anamshikashika. Kuna posti nyingine ameposti leo ambayo watu waliona kama sio nzuri, sababu ukizingatia Zari ana vijana wakubwa wapo kitandani na yule mwanaume anamuonyesha, kwa sababu mwanaume yuko kifua wazi nini, mkono amemshika hivi. Posti ambayo pia ilizua gumzo sana katika mitandao, watu wakawa wanasema kwamba da, Zari tena ameanza haya mambo, na Zari akipenda huwa anarusha roho watu. Hii hatari. Yaani anaposti mtu mpaka atakoma. Kwa hiyo ni miongoni mwa story ambazo zimezungumzika sana katika mitandao, tukaona si mbaya tujadili pamoja na wewe. Unadhani kwa nini Simba amekuwa akidili sana na NJ pamoja na Tiffah tofauti na mtoto wa Hamisa na yule mdogo wake Tiffah ambaye Nillan ni mtoto wa Zari? Kwa nini wale amekuwa akiwaacha sana kama ambavyo anazungumza na hawa? Yaani ukipita katika zile simu zake ambazo huwa anaposti mara nyingi ni NJ Tiffah, NJ Tiffah, NJ wamefanana sura, copyright. Tiffah wamefanana pia. Kwa hiyo labda ndo na yeye anaichukua kama ile kwenye mitandao kwamba yani hizi ndo pure, hazina makando kando. Msemo wa Mama Dangote anasema kwamba hakuna swali, hii ni copy and paste. Hebu tuambie kwa upande wako unachukuliaje hili ambalo limekuwa likizungumzika sana katika mitandao? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.